Sisi tunaomba serikali Kauma iweze kuwa constituency. Sasa ni sub county, maofisa wote waweze kuletwa hapa na Kauma hii kufikia 2027 iwe constituency. Iwe Kauma constituency. Tuone uongozi unakuja zaidi karibu na wananchi wa kwetu. Ganze igawanywe, Ganze ya juu ibake Ganze ya juu, Kauma iwe Kauma constituency. Tupate mbunge na MCAs wake hapa kuleta maendeleo zaidi kwa wananchi wetu. Kama kiongozi wa ndani ya bunge, mbunge wa ndani ya bunge la kitaifa, kwa upinzani na yale yatatendeka kufinyilia mwananchi wa kawaida, Mbeyu nitasimama kidete kupinga. Tukutaka wewe Rais Ruto, tukae na wewe, tukuelezee haya madhara, tukufundishe haya madhara. Maana hakuna mwanao hata mmoja ataenda kwa vibaraza Mombasa wala Kilifi ale mogoka. Watakunywa chai kule State House, wale keki. Wetu ndio kula sumu ya mogoka. Tumekataa. Rais, mimi nisikize, tumekataa. Na kama unataka uone kuwa hii Kenya ni moja, lakini sisi ni wapwani, hii malori ije. Maana tutafungia sisi, wote wale askari, sisi viongozi wa pwani wote tutasimama katika hiyo entry point kule Bonje, tutaenda kusimama sisi tuone haya malori yakiingia. Alafu rais, nyonyesha kote kote bwana. Mbona usikize Waembu peke yake, hujasikiza wa pwani? Viongozi wa pwani mbona hujatuita? Tukwambie, tukuelezee, ikuingie kwa akili kuwa wewe huna mtoto atakwenda kukaa kwa kigango ale mogoka. Tukwambie yale madhara yanapata watoto wetu. Mbona sisi wetu wale sumu, wako wanwe chai? Baada ya kuwa usikize viongozi wa pwani wakueleze madhara, research ile imefanywa, unaenda kuweka 500 million kwa mogoka bila kutusikiza. Kama wao wana kura nyingi kushinda za pwani, sitakwambia wacha tuende nalo, tutapiga vita mogoka na hatutaki mogoka. Hili jambo ambalo ni la dunia nzima, ambalo lilipitishwa na Supreme Court pale, mimi kama mwakilishi wa kike, nikiwa mama mzazi, nikiwa mwanamke, nikiwa mama wa mtoto mvulana na mtoto msichana, nakataa. Nakataa na nakataa, nalaani kitendo hichi. Hatuwezi kusema watu wajiandikishe makundi ya ushoga. Mimi naandikisha makundi ya kina mama wapate pesa. Naandikisha makundi ya vijana wapate pesa, waweze kujiendeleza, si kuandikisha makundi ya wasagaji na mashoga. Hilo halitafanyika Kenya hii na dunia nzima tunalikana hili. Maanake hawa ni watoto wetu. Bahaji mtoto wangu mimi kwa msagaji, nitapata wajukuu kutoka wapi? Kijana wangu akiwa shoga nitapata mjukuu kutoka wapi? Kizazi chetu kitaendelea vipi tukiweza kuwaruhusu kufanya hivi? Mimi na wamama viongozi wote tunakataa ajenda hii na haitafanyika. Na kwa sababu rais alisema pale KICC na kaungwa mkono na makamu wa rais, mimi kama kiongozi mama ndani ya bunge la kitaifa nasema no to gayism, no to lesbianism, no to homosexuality in Kenya and the whole world.
I'm very tough. I don't joke around when I'm representing my people in parliament.
Honorable Gertrude, we admire you. We salute you.